Mwaka 2018, kijana mmoja aitwaye David alipata kazi yake ya kwanza. Mshahara wake ulikuwa mzuri. Marafiki walimwambia, "Hongera, sasa maisha yako yameanza." Lakini miaka 5 baadaye, David hakuwa na akiba, hakuwa na biashara, hakuwa na uwekezaji, na bado alikuwa anaishi kutoka mshahara mmoja hadi mwingine. Swali ni hili: alienda wapi na pesa zote? Na je, inawezekana wewe pia unafanya makosa yale yale bila kujua? Kabla hatujaendelea, kama unapenda falsafa za maisha, motivation na siri za mafanikio ya kifedha, subscribe sasa kwenye channel ya Lubundazi Insight. Mimi ni Amos Lubundazi na leo tutaangalia makosa saba ya kifedha yanayowafanya watu wengi wabaki maskini hata kama wana kipato kizuri. Kosa la kwanza: kutumia pesa kabla ya kuzitengeneza. Watu wengi wanaishi kwa deni. Wanataka maisha makubwa kabla hawajajenga uwezo mkubwa wa kifedha. Wanakopa ili waonekane wamefanikiwa, lakini ukweli ni huu: huendi kuwa tajiri kwa kuonekana tajiri. Katika kitabu The Millionaire Next Door, waandishi wanaonyesha kwamba matajiri wengi wanaishi maisha ya kawaida kuliko watu wanaojifanya matajiri. Kosa la pili: kutokuwa na akiba. Biblia inasema katika Mithali 21:20, mwenye hekima huweka akiba. Lakini watu wengi wakipata pesa wanatumia kila kitu. Hakuna fedha ya dharura, hakuna akiba. Tatizo linakuja siku ambayo maisha yanabadilika ghafla, na maisha hubadilika ghafla. Kosa la tatu: kutumia pesa ili kuwafurahisha watu. Hili ndilo kosa lililomwangusha David. Alinunua simu mpya ili watu wampongeze. Alinunua nguo za gharama ili aonekane ana maisha mazuri. Lakini kila mwezi akaunti yake ilibaki tupu. Kuna falsafa moja inasema, usinunue vitu usivyohitaji ili kuwavutia watu ambao hata hawakujali. Kosa la nne: kutowekeza katika maarifa. Matajiri wengi huwekeza kwanza kwenye akili zao. Maskini wengi huwekeza kwanza kwenye anasa. Jim Rohn aliwahi kusema, mapato yako hayawezi kukua zaidi ya ukuaji wako binafsi. Ukikua kiakili, uwezo wako wa kutengeneza pesa pia hukua. Kosa la tano: kutokuwa na mpango wa kifedha. Watu wengi wana malengo, lakini hawana mpango. Wanataka utajiri, lakini hawajui wataufikaje. Katika kitabu Atomic Habits, James Clear anasema, haufiki kwenye malengo yako, unaangukia kwenye mifumo yako. Kosa la sita: kuogopa kuanza. Watu wengi wana mawazo mazuri, lakini wanaogopa. Wanasubiri wakati sahihi. Tatizo ni kwamba wakati sahihi hauji, unaunda. Wazo lisilotekelezwa halibadilishi maisha. Hatua ndogo iliyochukuliwa leo inaweza kubadilisha maisha yako kesho. Kosa la saba: kukata tamaa mapema. David alijaribu biashara, ikashindwa, akaacha, akasema biashara si yangu. Lakini ukweli ni huu: watu wengi hawashindwi kwa sababu hawawezi, wanaacha mapema. Biblia inasema katika Wagalatia 6:9, msichoke kutenda mema, maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia moyo. Miaka 5 baadaye, David aliamua kubadilika. Alianza kuweka akiba, alianza kujifunza kuhusu fedha. Aliacha kutumia pesa ili kuwafurahisha watu. Alianza kuwekeza ndani yake, na polepole maisha yake yakaanza kubadilika. Kwa sababu utajiri hauanzi kwenye akaunti ya benki, unaanzia kwenye namna unavyofikiri kuhusu pesa. Kama umefika mwisho wa simulizi hii, jiulize swali moja: ni kosa gani kati ya haya saba unalifanya sasa hivi? Andika kwenye comment, leo naanza kubadilisha maisha yangu ya kifedha. Mimi ni Amos Lubundazi. Hii ni Lubundazi Insight. Hapa tunajifunza falsafa za maisha, motivation na siri za mafanikio zinazoweza kubadilisha maisha yako hatua kwa hatua.
Subscribe sasa na tuendelee kukua pamoja. Usikose video ijayo, maana hapa tunakupa siri ambazo wengi hawawezi kukuambia.